Karibuni tena kwenye ulimwengu wa siasa, ndugu zangu. Yaani nimefanya video ya kwanza na hata sijazungumzia siku ya wafanyikazi bwana, Labor Day kwa lugha ya wageni hiyo. So leo wafanyikazi wanasherehekea, ni siku yao. Sote hapa nadhani sisi sote hapa wafanyikazi, si ndio? Kwa sababu at some point tushai kufanya au tunafanya au ndo tunatafuta kazi tutafanya, au sio bwana? Wewe ni kitu kipi unasherehekea siku hii ya wafanyikazi? Honestly speaking, kwa upande wangu mimi sidhani kama naweza nikanyanyua kinywa na nikasema bwana, mimi nasherehekea kabisa siku hii hapa ya wafanyikazi, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo waga mimi vinaniuma sana ni kuona namna ambavyo watu wanajituma, watu wanajisukuma, watu wanapokea mamishahara ndogo ndogo, lakini mwisho wa siku, yani kadri siku zinavyozidi kuendelea, maisha yanaendelea kupanda. Kwa hiyo hata sometimes kazi yenyewe unaweza ukawa ndio unapata kitu, lakini maisha yenyewe haibadiliki. Sio kama tunaelewana? Lakini pia naweza nikasema au naweza nikazungumzia serikali yetu kwa angle ya kwamba when it comes to swala la wafanyikazi, mimi mavingereza vingi mimi sitaki kuongea hapa bwana, na sitaki makona kona nyingi, yani uongo pia dhambi, tuongee tu ukweli. Hizi mataxes ambazo tunatolewa kwenye mamishahara zetu hizi, mishahara zenyewe ambazo hata hazisongi, unakuta mtu analipwa 30,000 miaka kama 15, ndugu yangu, sio kama tunaelewana. Makampuni hayafanyi vizuri, mishahara inabidi inakuwa pale pale, ambayo inapunguzwa nao serikali wanakimbilia. Hasa mimi kama mfanyikazi naweza nikaongea kwenye hiyo ango kwamba tunafanya kazi kweli, tunajituma na tunashukuru wote ambao wametuajiri, and mwisho wa siku unakuta tunang'ang'ana, tunapata mishahara yetu ndogo hii hapa, na ndio mwisho wa siku serikali hatukatai, mwisho wa siku lazima kuna hela fulani ambao wanatakiwa kutoa ili bwana na taifa liwe linaendeshwa pia, si ndio? Lakini sasa issue ni wao kuwa wanachukua nyingi hata bila kujali kama sisi tunaongezewa huku ambako tunafanya kazi ama hapana. Kwa hiyo mimi kama mfanyikazi ndo kitu ambacho naweza nikazungumza kwako wewe. Sijajua unaweza ukasema nini, unasherekea ama hausherekei, na kama unasherekea unaweza kuwa unasherekea kwa sababu gani? Kama hausherekei pia niambie hapa chini kwenye uwanja wa comments. Kabla sijaendelea, kabla sijakupeleka huko Vihiga ambapo sherehe zimeandaliwa, na kukumbusha tu baba, Mizani jana majuzi, yani kama tuseme kama siku mbili hivi zilizopita, Mizani walituletea hapa maasilimia ya namna ambavyo miungano, niseme miungano, si ndio? Si watu wameungana hapa sasa, miungano na vyama tofauti tofauti vinavyo perform sasa hivi vinavyoendelea, and as you can see hapa Linda Mwananchi inafanya vizuri sana na wana asilimia 36.2%. Sorry, wana asilimia 36.2. Ukisema percent na asilimia ni kama kusema kitu kimoja, kama kujirudia. UDA wana 24.5. ODM ya Linda Ground, oh, hiyo nyingine hiyo ya juu bado ni ODM. So Linda Ground hiyo ina 19.1. Wiper wana asilimia 3.9, Jubilee wana 2.1, DCP wana 1.7, then kuna others ambao ni wengine, I mean vyama vingine yani asilimia 1.2, then kuna none. Hapa none kama sikosei ni wale ambao bado hawajaamua kuungana au bado ndo wanapiga hesabu zao kwenye moja na mbili hapo, waone wataungana na kina nani, wana karibia asilimia 11.3. So nilimwambia juzi na sio juzi tu, mimi ni kitu ambacho nimekuwa nikiimba hapa kwamba hii ODM wao wenyewe ndio walileta mchezo. Hii ODM ilikuwa kubwa sana hii. You can imagine ODM wako mara mbili, lakini kuna moja ina 36, nyingine ina 19. You can imagine kama wangekuwa wameshikana ingekuwaje. But again nimekuja kufikiria maybe kama hangegawanishwa hawangekuwa hivi. But I'm sure wangekuwa juu bado, wangekuwa wana perform vizuri sana. Maasilimia zao sasa hivi zingekuwa kama 40 hivi kuendelea. But you can see hapa Linda Mwananchi wana 36, of course wanafanya vizuri sana. Hata United Opposition sasa hivi najua anashangaa inakuwaje hapa, kwa sababu United Opposition inabidi uchukue hii Wiper, unganisha na DCP, unganisha na Jubilee, alafu ndo ufike huko, lakini Linda Mwananchi wana perform vizuri sana. UDA 24.5, I don't think maybe in terms of viongozi no ndo wanaweza wakawa wako nao wengi, but 24.5 I don't, okay, sawa. Hata hii Linda Ground kwanza hata sijui mbona wamepewa nani nyingi hivi, eh? See, I don't know the reason why wao wako na 19%. I don't think, but again nilitaka tu kukupa hii update. Wiper wako pale, Jubilee wako pale. I think Jubilee wako hapo kwa sababu ya Matiang'i.
Then kuna Gachagua ambaye ana 1.7 asilimia, and bado tunaendelea polepole kila siku najua watakuwa wanajiongeza kuhakikisha kwamba kila mtu ana market chama chake na kiwe kinafanya vizuri sana. So nataka tuingie Vihiga. Kule Vihiga wameandaa siku ya wafanyikazi, yani ndio Labor Day kwa Kiingereza. And pale viongozi tofauti tofauti wamepata nafasi ya kuzungumza, ukiachana na swala la two term ambao wanazungumzia pale, kuna vitu vingi sana ambavyo kiukweli of course nilitarajia, but again lazima tuongee, kwa sababu tusipoongea kuna watu sehemu sasa hivi wanaweza wakawa wanaamini hivyo vitu ambavyo wameongea, but mimi mwenyewe nishai kuambia pia kwamba viongozi wao wanachagua vile vitu vya kuambia, ndio mwisho wa siku mengine yale ambayo hamwezi mkajua msiyajue, sio kama tunaelewana, wanachagua kwa sababu kuna vitu vingine kama mkijua inaweza ikawaletea issue, so huwa wanachagua ni kitu kipi ya kuambia, na ndio maana niko hapa na wenzangu pia na hata hawa viongozi umeona, hata viongozi wa opposition wanaambiwa si wafungiwe nini na nini na vitu kama hivyo. Ni moja kati ya vitu ambavyo tutaangalia kwenye hii video, mtazamaji wangu. So before niendelee, kindly like the video, utakuwa umenisupport sana, but asante kwa wewe ambaye tayari umesha like hii video, umenisupport, maybe haujui tu, kindly subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati, then wale wa kushare tunapatana mwisho wa video. Tumalizane na hii taarifa ambayo naomba waifikie Team Double Updates na mtu yeyote ambaye anaweza katamani kuungana na sisi, afu tuingie Vihiga kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo vimefanyika na unatakiwa kupata details za kutosha, mtazamaji wangu. Let's go. Kwanza niseme asante kwa Team Double Updates na kila mtu ambaye tunaendelea kusafiri naye kwenye safari hii ya kuwashika mikono na kuwasaidia hawa watoto. Mungu awabariki sana ndugu zangu. Kwa niaba ya mgeni au wageni na pengine ambaye angetaka kuungana na sisi kwenye kuwasaidia, kwa ufupi kabisa, wacha niwape story yao. So hapa Double Updates each and every month huwa tunashirikiana, tunashikana mikono, tunachanga kidogo kidogo, 10, 20, 50, 100, hivyo hivyo kuendelea, na kidogo chetu ambacho huwa tunapata huwa tunaenda nayo mtaani kuwasaidia watoto yatima na walemavu. Sasa hawa mnaona wanatoka Kawangware, Nairobi, wana ugonjwa ambao unajulikana kama cerebral palsy. Wazazi ambao wana watoto kama hawa wanaelewa, na sasa hivi wamekuwa kama watoto wetu and it's been 2 years, na baada ya kila miezi 3 kwa wanaofuatilia watagundua huwa tunawafanyia shopping and hapa ndo kuna vyakula, tunawashughulikia mambo ya stima na vitu vidogo vidogo, bila kusahau huyu mama by the way anaitwa Lilian. Lilian ndo amekuwa kama mzazi wao, anawalisha, anawasomesha kila siku na ni kila kitu anafanya, ujue kitu ambacho kwa upande wangu mimi ilinivutia sana, nikapenda kazi ambayo anafanya and nikaamua nikasema there is no problem, hatufanyi dhambi, sifanyi dhambi kwenye kushirikiana naye kuwalinda watoto kama hawa ambao sometimes inakuwa vigumu sana ndugu zangu. So kwa mwezi huu hapa naomba kwa unyenyekevu kabisa, kitu cha kwanza tumtafutie hata kama ni msaidizi mmoja amsaidie kuwalinda watoto hawa, lakini pia kama wewe ni mtu ambaye unaweza ukawa na manguo saizi yao, hasa sweta nyakati hizi hapa za baridi au nyakati huu hapa wa baridi, tafadhali nipigie, naweza nikakujia vitu kama socks, blanketi, vitu vya kutandika, vitu vya kufunika na vitu kama hivyo. Tunaomba kama maybe mtu anaweza kawa na friji yake fulani anataka ku upgrade na maybe hiyo anataka kupeana, inaweza ikawasaidia sana hiyo. Niligundua inaweza ikawasaidia kwenye upande wa kuweka fruits na maybe vyakula vikibaki. Ukiachana vitu kama hivyo, tunahitaji kabisa mafuta ya kupika, tunahitaji unga wa ugali, unga wa uji, mchele, asali kwa sababu hawatumii sukari. Tuwalipie kama stima, tuwanunulie gasi ile ya kg 13, ile ndio inaweza ikakaa kwa muda fulani. Kuna tissue tunahitaji, wipes tunahitaji, sanitary pads. Wengine washafika umri bwana 13, 14, any day any time unaweza kukutana na damu, so sanitary pads muhimu sana, pampers, maziwa, sabuni, cereals, hapo kuna yellow beans, Weetabix, vitu kama hivyo, mafuta ya kupaka, hand wash, sanitizer. Na siku moja tukifanikiwa bwana, tunaweza tukawajengea kwa sababu hii nyumba yao Usiione tu hivyo hivyo, imechorwa ndio ndo mvuto na nini, lakini ni boards tu zimeunganishwa unganishwa, ni mambao tu and siku za usoni bwana tutafanikiwa. So mi nataka tufanye hivi, kwa mtu yeyote ambaye ameguswa na anaweza akatamani maybe kuchangia, najua hali sio nzuri vile, lakini nataka tufanye challenge ya only 20 bob kwa siku 7. Yani wewe kama unaweza ukaipata hiyo 20, nataka tufanye challenge ya 20 bob kwa siku 7, tujipe kama one week. Target yangu mimi ni watu 10,000 kwa sababu hapa bwana sometimes tunafika hata views 20,000. Jamani, watu 10,000 kama ukitoa 20 20 na wengine tutoe 20 20, then tutafanikiwa kupata kama around 200,000 na 200,000, trust me, hivyo vitu ambavyo nimevitaja bwana tunaweza tukavinunua na ikawashikilia kwa muda mzuri sana, mimi naweza nikasema hivyo. So lakini kuna option nyingine kwa wale ambao sasa wanaweza kununua, sio lazima utume pesa. Kama una uwezo wa kununua chochote kwa hivyo vitu vyote ambavyo mimi nimevitaja, yani itakuwa best kabisa. Wewe nipigie tu simu niambie Double J na sweta hapa, Double J na unga moja, Double J na mafuta ya kupika hata kama ni hiyo ndogo, Double J na tissue. Mimi Double J mimi nimenunua sanitary pads, mimi nimenunua maybe Pampers, nimenunua sabuni, nimenunua maziwa. Nipigie simu niambie Double J niko sehemu fulani, njoo ukachukue. Haraka kabisa mimi nitakujia. And hawa watoto bwana watapata usaidizi. Nawashukuru sana. Hakuna mtu ambaye analazimishwa hapa, ni kujitolea tu, na mtu yeyote ambaye anahisi anaweza akachangia kitu 20, but chochote ambacho unaweza ukapata it's fine, lakini nataka tufanye challenge ndo tusafiri na kila mtu bwana, wengine wasihisi kama wanaachwa nyuma. Kwa hiyo tunafanya challenge ya 20, tunajipea siku 7. Target yangu ni watu 10,000. Hiyo 10,000 tunaweza tukafanikiwa kupata 200,000, 200,000, ambayo inaweza ikatusaidia tukanunua hivyo vitu vyote hivyo ambavyo nimekutajia, ma fridge ndogo hiyo nini, nguo, socks, mablanketi, vitu hivyo vyote ambavyo nimevitaja mtazamaji wangu, then mimi naamini everything is gonna be alright. But again nataka kushukuru wote ambao tumekuwa tukifanya hii kazi, tuendeleeni hivyo hivyo, kwa sababu mimi naamini hatufanyi dhambi. Asanteni. So Team Double Updates najua wanawatch hii video, si ndio?
Ah, great.
Unawaambia nini kwa safari hii tumekuwa?
Very good. Now, I first of all say a very, very big thank you. Because for where we are today, you, Brian, you are here in December.
Yes.
You give us a lot, a lot, a lot to take home and for the upkeep of these children.
Yes.
In December, we had a break of 2 weeks and we were able to feed the children with a package of food through Brian, whereby those 2 weeks they stayed at home, they didn't struggle. Because huu mtoto hajui kama uchumi ni baya.
True.
Huu mtoto anajua tu apate the basic needs. So from December here we are, we have been a very good smooth time. We didn't struggle with food, but now our store is empty.
Yes.
And when it is empty, where do we go back? We go back to you through Brian so that we can make the love of these children at least will live a better life or a normal life like any other child who is able to get the basic needs.
Yes.
Because the era we are today with our economy, it's only to get the basic needs of the day.
Sawa sawa, twende kwenye mada. Moja kati ya speeches ambazo mimi nimezisikiza ni pamoja na huu Mutua. Yaani Mutua anasema eti serikali imetengeneza nafasi ya kazi kwa watu zaidi sio ya milioni 6, yaani ni kama wamepata kazi milioni 6. Hebu msikilize kwanza huyu Mutua huyu. Mutua, hawa ni watu ambao wataenda tutapumzika, kwa sababu ana docket nzuri sana ambayo inatakiwa kutusaidia sisi kama Wakenya. Docket ambayo inatakiwa kusaidia kwenye kucreate nafasi za kazi ni docket ambayo ni very important, ni muhimu sana. Lakini kama anaweza akasimama na akadanganya kwamba watu zaidi ya milioni 6 wamepata kazi, swali ambalo mi waga najiuliza ni kazi gani hizi ambazo watu milioni 6 wamepata, na hawa watu ni akina nani ambao waga sisi hatuwaoni? Sawa, eh? Unajua kama tungekuwa tunaambiwa bwana, kuna sehemu fulani serikali yenyewe iliingia kwa mfuko ikatengeneza kitu ambacho watu wamekuwa wameingia na wanaifanya na kila mwezi kuna namna wanapokea fedha fulani, mimi ningekuwa sina shida kabisa na yeye, sawa eh? Lakini huwezi ukasema tu bwana watu milioni 6 wamepata kazi, afu sisi wenyewe tunapofuatilia hatuoni hizo kazi, hatuoni hao watu, hatuoni, yani sisi tupo tu yani wanataka sisi tuende, tuna maneno yao ambao wanazungumza.
Na ndio maana mimi waga ninapenda sana kutoa mfano wa Kazi Mtaani. Ile Kazi Mtaani haingeondolewa. Hizi michezo michezo ambazo nazionaga hapa Nairobi, unakuta tu vijana wanachukuliwa mara moja moja, mara mbili mbili, mara tatu tatu, wanaenda sio wanafagia wapi, afu wanarudi mtaani eti kazi za siku mbili siku tatu. Me, I don't know the reason why waliitoaga hiyo Kazi Mtaani, kwa sababu let's be honest, hii Kazi Mtaani tungeichukulia serious na serikali yenyewe kwenye mizunguko mizunguko hayo yote ambao wanazunguka wakitumia fedha, hii pesa hata ingewekewa vijana wawe wao wanafanya kazi hata kwenye mashift. Mmoja anaweza kafanya hata siku 3 akapokea 500 500 yake, mwingine akachukua hivyo hivyo. Kila mtaa Kenya nzima, kaunti zote 47, vijana wameajiriwa, wanapataga pesa kila wiki au kila mwezi au hata baada ya wiki mbili. Mzee, tungekuwa mbali sana, na hata ungesema milioni 10, hata unge exaggerate useme hata vijana milioni 20 wako na kazi, hakuna mtu ambaye angekuwa na issue. Mitaa hapa tunakuwa na vijana wengi sana ambao kwa kibahati mbaya wakwendaga shule na wao wakapata maybe moja mbili tatu ambayo inaweza ikawasaidia. Kwenye swala la Kazi Mtaani mzee, yani kushona tu hizi ma overall nini hizi mtu anavaa, yani watu wanakuwa busy kabisa mtaani, yani usafi nini, kila mtu anapata kitu chake, yani watu wanapiga mashift nini hivyo, afu watu wanakuwa wanachukuliwa wasimamizi tena kutoka hizo mitaani tu bado. Mzee, tungekuwaga mbali sana, but unakuta mtu kama Alfred Mutua anatudanganya, Anatudanganya maybe sasa wanataka tuamini hizi sijui ma housing hizi mzee. Housing gani wewe? Umeona hata nani yenu hapo mtaani si kuna hardware. Wewe umeona akipewa tenda hata ya simiti? Kwani wangapi sisi hapa bwana tunajua hizi stories za hizi housing. Unakuta mtu ndo anatafuta wafanyikazi na anatafuta na wataka wao, sio eti wale ambao vijana wanatoka hapo mtaani. Mara nyingi tunaizungumzia hii story wanadhani mchezo. Hebu msikiliza hapa jamaa na anachokisema.
Life is about progress. A desire to wake up in the morning and go and make a living and live a decent life. Ability to have hope and to look forward and tell everybody about around you that mbele iko sawa. Your Excellency, when I was growing up, there was a poem I memorized called the Desiderata. And there's a line that says, enjoy your achievements as well as your plans. Keep interested in your own career. However humble, it is a real possession in the changing fortunes of life. Life, Your Excellency, is about progress. And I'm very pleased to be working for this government, your government, because we have seen progress. Wachana na wivu, wachana na porojo, wachana na stori nyingi. Ukweli ni kwamba mgala muue, mgala muue, lakini haki yake mpe. There's been a lot of progress, and especially in the labor sector. Let me give figures, because figures don't lie, Your Excellency. Currently, the public service has employed 1.895 million people. You've created 1.895 million jobs. The public sector, for example, we've employed over 128,000 teachers. The county governments have employed close to 60,000 people. The housing sector has employed 640,442 people. Kazi Majuu has created 583,868 jobs as per yesterday. The digital jobs have created 316,806 jobs. You saw the CIVs passing here, 107,831. We have more in the Nyota program, etc., etc. In the public sector, the SME sector has generated 2.1 million jobs. The hotel sector and restaurant sector, 1.5 million jobs. Manufacturing has created 443,000 jobs. Transport and communication, 75,000 jobs. Construction, 50,000 jobs, and more. I'm not even mentioning the BPOs. If you add the figures that I've mentioned, Your Excellency, we are talking about over 6.2 million jobs created by your government. Kweli mbele iko sawa. Congratulations, Your Excellency.
Serikali tafadhalini, tafadhalini tengenezeni watu nafasi za kazi, rahisishieni wafanyibiashara wawe bwana wanakuwa na mazingira mazuri kabisa ya kufanya biashara. Mnapoongeaga bwana, tuwaonyesheni hizo kazi ambazo vijana wanafanya au watu wanafanya, na watu wenyewe pia tuwaone.
Tuambieni ni wapi tunawapata hawa milioni 6 ambao wanafanya kazi, na msituambie mambo ya kusafiri nje. Kama taifa sisi tulishasemaga toka zamani kabisa, watu wamekuwa wakisafiri kwenda nje kufanya kazi. Haijakuwaga ni juhudi za serikali eti kupambana ili watu na wao watoke wapande pipa waende wakafanya kazi nchi za nje. Hapana. Hizo kuna si hapa kuna watu wanatazama wanatoka nje ya nchi, serikali ilikutafutia kazi huko? Let's be honest. Kuna mtu kutoka serikali walikutafutia kazi wewe huko ambako wewe upo? Hapo nyie mpo kwenye maofisi zenu hapo nje ya nchi, nyie mna hustle kabisa. Nyie wenyewe si mna historia ya namna ambavyo mliingia huko? Si mnajua mlivyohangaika mpaka mkapata hizo kazi? Si mnajua mnahangaika vipi hata wakati huu mnafanya hizo kazi, hakuna mtu ambaye anawatetea sio nini nini. Haya, wao wenyewe wanakuja hapa kutuambia kwamba watu milioni 6 wamepata kazi. Tukiwauliza kazi zenyewe hawana majibu. Tunakuja hapa kwa wewe mwakilishi, sio ndo mwakilishi ama ndo anafanyaga kazi gani? Kwa sababu mimi simuelewagi huyu Kotu Francis Atwoli. Atwoli yeye anaenda pale kwanza kuimba matutam. Hasa mwenyewe unamwangalia Atwoli unajiuliza, mzee, wewe sasa tutam yako ambayo wewe unaimba inahusiana vipi na siku ya wafanyikazi mzee? Sisi huku tunahangaika sana, yani kama leo hii mngekuwa mmetoa hiyo taarifa kwamba bwana, kuanzia mwezi ujao bwana mpunguzie ile hela ambayo inatolewa ya housing, ama kama mtu mwenyewe wewe unataka housing basi utakuwa unapunguziwa ili nyumba ijengwe, wewe upewe hiyo nyumba ambayo wewe una contribute, upewe wakimaliza kujenga. Hiyo inaweza ikawa ni good news. Lakini wewe kutuambia mavingereza vingi, afu hawa viongozi wanajua wakitaka kudanganya wanakuwa wanatumia ma English nyingi hivi nini, wanachanganya changanya nini ili mtu naye asielewe hata hiyo alikuwa anamaanisha nini. Ongeeni na watu ambao wako hapo chini, waambieni bwana, sisi hapa tumefanya hivi na hivi na hivi ili na nyie bwana mpate hivi na hivi na hivi. Wafanyeni watu waelewe mambo, msianze kuchanganya changanya ma English hapo ili watu hao wamepotea potea. Nilikuwa namsikiliza Atwoli. Atwoli ukimsikiliza vizuri hata haeleweki mzee, yaani haeleweki. Jamaa anaongea point dakika 2, siku ya wafanyikazi anaongea vitu viwili ambavyo hata vieleweki, anarukia mambo ya tutam na kusema namna ambavyo watu wako kwenye Waluhya sio waliwekwa kwa serikali sio na nini sio huku inataka kwa tutam na nini na vitu kama vitu vya ajabu ajabu. Unashangaa huyu mzee sasa anawakilishaje wafanyikazi mzee? Kwa hivyo vitu ambavyo yeye anaongea anawakilisha saa ngapi sasa wafanyikazi? Na hawa ndo yani sometimes inakuwa very hard sana kuishi Kenya yetu na kuongea na hawa viongozi wetu inakuwa ni vigumu sana. Msikilizeni huyu hapa Francis Atwoli ndo tuendelee.
Your Excellency, as Kenyan workers, we are deeply appreciative of the move by your government also to build, as I've said, an SGR. But we want to appeal to you. We have a young man elected by railway workers called Eric Tirop. He wants to renew the CBA, which is stalled since 2014. And that will energize workers in that sector and have an opportunity to enjoy terms and conditions of service like any other workers. You have done very well in sugar reforms, and I want to thank you for that. And the General Secretary was here, Brother Wangara. You have done a good job in sugar reforms and all those factories around. The only problem is that some have reduced workers' salaries by 40% against the ILO Convention on Wages and Protection, and also on issues related to equal work of equal value. And that one I know you will advise accordingly, and you will allow the union concerned to sit with the management and work out on that. Lastly, second last, Your Excellency, I don't want to belabor too much, because most of the things are things you know very well. We as workers, we are very much concerned about the ongoing political rallies in this republic as if elections are there next week. We urge the IEBC to put a stop to this menace and ask Kenyans to wait until IEBC releases the campaign calendar for our next year's elections. What we are trying to do now, inciting Kenyans, telling Kenyans things that are not really, this means that, Your Excellency, even if elections will be carried out, and whoever wins fairly with this polarization Might cause a problem into our country if you can't put this on a stop. In any country where we have political turmoil or strife, it is workers, women, and children who suffer because they can't fly out. These self-proclaimed leaders of the opposition, they will run away. You will not see them here. And they must be tamed by law. And this is the work of IEBC and our government to make sure that since we are not in electioneering period, you are busy developing this country. You are busy everywhere inspecting government projects, and some people are trying to mar the good work that you are doing. I am passionate about this request, Your Excellency, because if anything happens, it is us. When this ship sinks, it will sink with everybody. Your Excellency, on behalf of my colleagues, let me thank you for providing some mechanism to spur economic growth of our country. Kenyans did not believe that you can stabilize our economy with signs of construction work across the country that we have witnessed and improvement in infrastructure and what we are seeing, they didn't. Kenyans could not believe that you could lower down the prices of fertilizer. While inflation remains low at 4.40%, the consumer price index in the country has risen to 150.0 points. I want to come to that one later because that will be the last thing. I've already little bit touched on the economic performance of our nation, steered by yourself. You are the patron, you are custodian of economic growth and economic performance, economic protection, and economic changes that we are witnessing. Bandu befwe mulembe, bandu befwe mulembe, ndienya okhwikhala asia neshichira ndingo kandakhabola yaka namakhuwa kabakholi bemilimo shikali kario shichira ndingo khandi ndi omusakhulu we area ino ndienye babolere kobatieri abemirisi benyu bali imberi ino khandi isaina abandu bashirebanga injira ina khulondekho ile hale muserikali iyo abakhwe benyu barebanga epower fwe khuli nende epower. Manyiekho two term, two term, two term, two term. Omuluya abola eshomikani winyala nishio shishio eshefu njie shino. Your Excellency, I have finished. I want now kindly to invite the minister, and as I had painted out the picture that the economy has done very well, I know you have something for us this year and next year, and these workers, all of them who went through here, they were indicating to you that this region and workers' constituents in the Republic of country are two-term. May God bless you, Your Excellency.
Kabla hatujaenda kwa mtu mwingine, huyu Atwoli nimemuona sana, yani nimekuwa nikimfuatilia anavyoongea kuhusu opposition, nimekuja kugundua ni mtu ambaye hapendi hizi stori za nani opposition, na ndio maana sijui anataka IEBC hiyo inawafungia, yani kusitokeage kitu kama Linda Mwananchi, lakini Atwoli hiyo haiwezi kufanyika Kenya. Yani wewe unaweza kuongea, lakini Ruto si ndo anatakiwa kutoa oda eti wale wasifanye matua zao? Hiyo haiwezekani. Tuanzie hapo, hiyo haiwezekani, hiyo unachokisema Atwoli. Ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, wewe si unasema hawa opposition wana mislead wananchi, si ndio? Wanadanganya, wanawapandisha mori, yani wananchi mahasira nini hizo, kwa kuambia vitu ambavyo havipo, si ndio?
Na unataka wawe wamebaniwa wasitembee. Sasa mimi nataka nimwambie Atwoli hivi kitu ambacho kinaeleweka kabisa. Unaona, just the same way kitu kinakwambia opposition waga wanaambia wananchi uongo, ndo the same way inawezekana, sawa, inawezekana serikali na wanaotembea kwa jina la sisi tuko kwenye serikali wanaweza wakawa wanamwambia au wanawaambia wananchi uongo, sawa, na wanaweza wakasema uongo na bila hawa opposition kuwa counter na kujaribu kutuwekea tuelewe, kwa sababu wao wanaweza wakawa wana access kwenye hizi makona kona hizi za serikali, wao wana access za kupata moja mbili tatu ili sisi huku tupokee. Wanaweza wakatuambia uongo, na kwa sababu hatuna hawa watu wengine, itafanya watu wa believe kwamba they are doing the right thing, wakati kuna vitu vingi sana ambavyo haviendi vizuri. Kama sio opposition na wanavyotembea na hizo rallies zote ambazo wanafanya, kuna vitu vingine hatungekuwa tunajua. Honestly, let's be honest, kuna mambo mengi sana ambayo hatungekuwa tunafahamu sasa hivi tunavyoongea. So there is no way wewe idea yako ni kwamba wasifanyage rallies zao, huo unawazuia wasifanye kwa sababu wana mislead. So nani kakwambia viongozi wa serikali hawa mislead? Na ni opposition? Tufanyeni hivi, it's very simple. Kila mtu ana uhuru wa kwenda popote anataka kwenda, uwe kwenye serikali uwe kwenye opposition. It's very simple. Wananchi sio wajinga, sio watu ambao hawaelewi vitu jinsi vilivyo. Kama serikali mtajitolea kutembea, tembeeni, mnaruhusiwa. Opposition watembee, wameruhusiwa. Mwananchi mwenyewe ataamua. Ya, acheni mwananchi amue kama huyu anaongea ukweli, kama huyu anaongea uongo. Atajiamulia mwenyewe na atajichagulia sehemu pa kwenda. There is no way tutakuwa na serikali ambao wao ndo tunatakiwa kuwasikiliza peke yao. Na ndio maana hata kwenye bunge kuna kuwa na majority na kuna kuwa na minority. Kuna kuwa na opposition, kuna kuwa na serikali. Serikali inapoongea mambo yake, ipo opposition ambayo inatakiwa kuingililia swala hilo na ijulikane kama ndo ukweli au kama ndo uongo, ndo mwananchi awe yuko vizuri. Nchi ambayo tunategemea watu wetu hawa ndo wanataka kutuambia, wengine hatufai kusikiliza, ni uongo. Hapo mauongo nyingi zitakuwa zinatembea kwa sababu we all know nchi hizi zetu bwana, matado hizi, kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea, na wanaweza wakawa wanajaribu juu chini tusije hata kujua ni kitu kipi kinafanyika hapa. Kama nadanganya, unaweza ukaniambia mtazamaji wangu kwamba hapa napo we hapa umeongea uongo. But umuhimu wa timu zote mbili zinapotembea ni kwamba mwananchi anakuwa anaelewa mambo. Yaani hawa wakisema hivi, anasikilizia upande huu mwingine, anakaa katikati, anasema okay, sasa hawa wanasema hivi, hawa wanasema hivi, mbona kama hawa hawaeleweki na hawa wanaeleweka? So ni umuhimu, ina umuhimu ndani yake kuwa na timu huku, kuwa na timu kule. Now William sitaki kumzungumzia sana kwa sababu kwenye speech yake ya Labour Day, kwa sababu ambavyo anaongea kila mara hapa na mimi naweka video hapa kila siku, nyewe mna watch. So tufanye hivi, jana kulikuwa na mazishi ya mzee Chirchir, kama siku ni baba nani huyo, Davis Chirchir, CS. And kilichotokea jana ni kwamba Ruto alikuwa analalamika sana kwamba watu wa eneo la Rift Valley wale sasa hawajajiandikisha vizuri. Ehe, hapo kwenye swala la kujiandikisha kama mpiga kura. And mimi nilikuwa naiangalia, nimeifuatilia hiyo story and I was like, unajua tena watu wanakuwa na moral hiyo kuchukua kura sawa, as much as ni haki ya mtu kufanya kuwa anakuwa na namna ambavyo anaweza akapiga kura, lakini sometimes unaweza ukaboeka tu, unaweza ukaboeka tu. You can imagine kama ni mtu wenu ambaye yenyewe mlikuwa mnamwamini kwamba vitu vitaenda vizuri. Mtu asikwambie kama Rift Valley ndio wanaishi maisha mazuri kwa sababu wapo kwenye serikali. Hapana. Sometimes hata morali yenyewe kwenda kuchukua kura inakuwa hakuna. Umenipata eh? Mtu anapataje morali? You can imagine mmechagua mtu mwenyewe, mtu anafanya vizuri sana, afu kuna watu wanampiga, what will you do?
Utasema jamani, he, kama huyu ndo mnataka kumpiga, acha sisi turudi huko tukachukue makura zetu, tunamrudisha kwa sababu anafanya the right thing. Mtu mwenyewe hata delivery yake sio nzuri, mzee, hata morali yenyewe ya kuchukua kura unapata wapi? Sasa utaenda kuchukua kura kwa sababu mtu ni Mkalenjin na wewe ni Mkalenjin? It doesn't make sense. Watu hawanaga moral tu ya kuchukua kura kwa sababu wanaonaga there is no need. At some point kwa convince kwenda kuchukua kura inakuwa ni vigumu sana. Na hawa watu wata exist, watu ni watu ambao wapo, wataendelea kuwepo hapa na tutaendelea kuongelesha wachukue kura as much as wanafaa kuchukua, but huwezi kulazimisha mtu kwenda kuchukua kura mzee, kwa sababu watu wanamesha kufa roho, yani kwa vitu tu ambavyo vinafanyika anaona hakuna haja. Tusidanganyane.
Disappointment over the low voter registration numbers from his Rift Valley stronghold and the Kalenjin community following the recently concluded IEBC exercise. He says it is a major setback, noting he is crisscrossing the country seeking support while his base appears reluctant to register and turn out to vote. The president also brushed off criticism of his performance, insisting his record speaks for itself. Melita Ole Tenges reports.
President William Ruto, alongside other government leaders, attended the burial of the late Edwin Koech, father of Transport Cabinet Secretary Davis Chirchir, in Kipketer, Bomet County. The president laid bare his frustration with the low voter registration turnout in his backyard, revealing that 1.8 million eligible voters with IDs have not registered, alongside another 500,000 youth who recently turned 18.
Kitinye biikab kutit 1,800,000 chetinye kipandet amawo kocheng kurayat. Okose? Kitinye biikab kutit nusu million chekikoit 18 years amawo kocheng kipandet.
The president termed it a heavy political burden to seek support elsewhere, while his own stronghold lags behind, urging residents to register in large numbers and secure his second term bid in 2027.
Sikokono kasit neteulia kolin akutung'ot anyalilat asomsei chebo biik alak akomi chebo gaa. Hapana, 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 hapana. Mabo iman. Mabo iman ng'alechoto kabisa.
Despite criticism from the opposition that the government is not efficient, President Ruto defended his track record, dismissing critics and maintaining that neither negative headlines nor social media narratives will shake his resolve.
Wacha ripoti itolewe, headline iandikwe, gazeti iandikwe, social media iandikwe, sijui propaganda itembezwe, lakini maneno ni haya, but the truth will not change.
In 3 years, you have traversed this country to see developmental needs of Kenya more than all our previous four presidents put together in all their time.
What I see them now doing is to work on figures. Or during the State of the Nation address, the president spoke about an estimate of 60 million bags.
The late Mzee Edwin Koech was eulogized as a community pillar.
I've defined my dad in my eulogy as a man of quiet wisdom. My dad has been described in other eulogies by the children as a man of quiet spirit. Moses Wetangula. It is not about the clothes. It's about not being loud.
He was described as a man who prioritized education and championed development in Kipketer, Bomet County. Melita Ole Tenges, Citizen TV.
Safina Party leader Jimmy Wanjigi.
Na nikimalizia, kuna bomu fulani ambao Citizen, yule Sam Gituku wa wale wa News Gang walimtupia Kimani Ichung'wah, na Kimani Ichung'wah anadaiwa kuhusika kwenye ufisadi fulani ambayo ilichukuliwa kama mchezo mchezo, but I think watu walitazama na kwa sababu waliokuwa wanaipresent ile story wenyewe wahusika Obinna na Ichung'wah, ile siku ambayo Ichung'wah alikuwa anafanya interview huko kwa Obinna, walikuwa wameiweka kwa njia ya utani. Obinna alimuuliza Ichung'wah, sasa wewe nini kitu kimoja kizuri kuhusu Gachagua ni gani? Wewe unajua Obinna nani Ichung'wah alisemaga nini?
I think watu wanataka kuiona hii video before usikize kitu ambacho Sam alisema hapo kwenye News Gang. So tazama ndo tuendelee.
Several things that he has encountered during his time in office. In an interview on the Obinna Show, Ichung'wah told how some 5 million shillings was ever delivered to him, purportedly from then Deputy President Rigathi Gachagua. And he explained that earlier that day, he had gone to see the DP to understand rumors that he and a cabinet secretary had misappropriated money meant for school feeding program. Ichung'wah says that Gachagua denied any involvement and that later that evening, the DP sent millions his way. And then the Kikuyu Member of Parliament kept the money safe, taking out 1 million shillings and donating it at a Harambee that weekend. Now, many Kenyans have made different meanings out of that, shall I say, confession. And as you do, that moment raises serious questions. Just how does money exchange hands in government? Why would a state officer send another a whopping 5 million shillings in cash for no good reason, only explained as, "I know you have many commitments and may need something for the weekend"? And by the way, whose money was that? The giver's own money or taken from public coffers? And the recipient? What was he supposed to do upon receiving that thoughtful gift? Is that how it works? And what does the Ethics and Anti-Corruption Commission think about such revelations? Staying with the interview, Ichung'wah then admitted that he was investing in short-stay housing units, famously known as Airbnbs. They used to be furnished apartments before going digital. What was quite revealing is his invitation that people should consider investing in affordable housing units so that they too can invest in Airbnbs. Let that sink. Go buy an affordable housing unit, furnish it, and begin to lend it out for short stays. A brilliant investment idea, isn't it? Only that there is an original sin. You see, back in 2023, the government and parliament passed into law a monthly charge called the housing levy. It requires 1.5% of every employee's salary to be deducted, paid to the Kenya Revenue Authority, who then remits it to the Affordable Housing Board for construction of affordable housing units. A tax meant to build houses to solve a catastrophic problem defined as shortage of dignified housing for Kenyans. Does that mean Airbnbs? Still, there are a few challenges. An audit commissioned by the State Department on Housing and Urban Development and conducted by the Auditor General found that there was no feasibility study that would have made a case for or against the affordable housing program. The auditor notes that, quote, major government expenditures like the affordable housing program should be based on evidence and robust planning, including feasibility study to ensure responsible use of public resources. End of quote. The auditor found there was no formal cost-benefit analysis or project appraisal framework. There was no formal affordability threshold analysis to inform pricing or beneficiary targeting. Should it then surprise anyone to hear of invitations of people with capital to consider the built units for Airbnbs? I'm asking you, should it? And given the auditor's findings, how can the Affordable Housing Board, and by extension the government, assure of fair access to the units? At a time where money talks, who protects the interests of the common mwananchi who genuinely needs a house? At a time where tax money becomes private capital, who speaks for the all-sweaty taxpayer? For now, though, there is a sense that the leader of majority should keep speaking, because there seems to be so much we do not know. Kenyans owe him for his honesty. That's my sense tonight.
Yani wakuelewa wataelewa tu. But again, sikutaka kumzungumzia Ruto kwa sababu hivi vitu anarudia, lakini kuna sehemu ametaja hapo Sifuna, niruhusu nizungumzie kidogo tu. Sifuna amekuwa akisema there is no way utakuwa unatuua alafu unatujengea barabara. Hakuna haja ya barabara kama unatuua. Sasa ukishajenga hiyo barabara, nani anaifuata kama unatuua?
Yaani hiyo ndio imekuwa ni kauli ya Sifuna. So nimemsikia Ruto akijibu story hiyo kwa kusema kwamba ni watu ambao ni kama maybe hawana akili, but let's be honest, there is no way utajengea mtu barabara na unamuua at the same time. Okay, wewe unamjengea, okay, na anafuata vipi wewe ukishamuua? It's very simple. This is what I'm talking about. Ruto kusamehewa makosa ya mauaji, hapana. Hiyo ndo inakuwaga ni point ya Sifuna kwamba there is hata unajengea nani barabara kama unatuua? Basi swali basi wewe tujibu, kwa sababu wewe inaonekana unajua. Wewe tuambie sasa, unamjengeaga nani barabara kama watu wanauawa wanakufa, so wanafuata saa ngapi? Ndo swali tu ambalo hebu msikilize hapa Mr. President.
Mimi nimesikia viongozi wengine wakisema ya kwamba hizi barabara infrastructure hazina maana. Mimi nashangaa sana. Wale wanatuambia hizi barabara hazina maana ni watu wanaishi na sisi hapa. Wakati barabara na reli zilikuwa zinajengwa siende mahali kwengine, hawakuzungumza. Leo wanatuambia hizi barabara hazina maana, reli hazina maana, sijui wanataka kitu gani ni ya maana kwao. Ndio mimi nasema kuna watu wako na upungufu ya akili. Let me tell you, good people, this infrastructure we are building, their greatest impact will be felt in the lives of ordinary Kenyans. These projects will generate jobs, stimulate enterprise, and attract investment along the corridor, ranging from logistics and manufacturing to trade and services. They will create new centers of growth, expand incomes, and lay the foundation for shared prosperity. Fellow citizens, another key pillar of our transformation and transformative infrastructure agenda is housing.
Alright, mambo ni kama hayo. Ni maoni yako hapa chini kwenye sehemu ya comments, lakini kitu kikubwa zaidi subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.